Dada. Mambo.
Poa, mzima.
Amejibu. Habari ya saizi dada?
Nzuri, habari yako?
Salama, mbona pekee kwenye manyasi? Mapolini huku, majambazi vibaka, utabakwa, kuna vibaka mtaa. Wewe sio mwenyeji wa hii mitaa?
Ni mwenyeji?
Ah, mimi sasa mgeni. Mimi nimetoka huko huko mbele huko. Vipi dada, naweza kupata namba yako ya simu? Eh? Mambo fulani hivi.
Namba yangu ya simu kupata ni ngumu.
Ngumu kwa nini simu si unayo dada? Niandikie kwenye kikaratasi, mimi nitaenda nyumbani nachukua simu ya mshikaji nakucheki. Umeona bwana? Mimi nakutaka.
Mimi nimeolewa, nina mume wangu.
Wewe umeolewa lakini mimi sijaoa sasa. Unaona swala jambo lilipo. Wewe umeolewa mimi sijafanyaje? Sijaoa. Kwa sasa inabidi oh partner, nipe namba.
Unaweza kushare na mwanajeshi?
Mwanajeshi? Mume wako mwanajeshi? Ah, mimi sikiliza tu. Mimi ni sergeant. Mimi ni corporal. Mimi wewe hakuna kambi ambayo nijui mimi taifa nzima. Mimi ni usalama wa taifa. Yaani hakuna kitu ambacho mimi sikijui katika jeshi. Kama mume wako ni mwanajeshi, mimi ujue nipo juu yake. Mimi ndo natoa mamlaka bwana. Jacobo, nenda kambi fulani. Joshua, nenda kambi fulani. Tobi, nenda kambi fulani. Ndio mimi sasa. Wewe usinichukulie poa, alafu mimi nafanya kazi usalama wa taifa. Tuko watu hao wawili, mmoja yuko Zimbabwe. Nchi nzima nibaki peke yangu nailinda. Makomando, unajua story ya makomando? Wewe, mimi mwanajeshi kitambo kabisa una swaga za wanajeshi. Yaani mimi usinione hivi nimezubazuba. Mimi ni mwanajeshi sema sasa hivi nipo kwenye survey, tunatafuta vijana wengine wapya wapya. Mume wako mwanajeshi wa jeshi gani?
Wewe mwanajeshi?
Mimi ni mwanajeshi, unanichukulia au kwa sababu sijavaa combat? Mimi nikipiga combat na buti. Yeah! Wewe utanitaka. Sema tu sipendi sana kujionyesha. Mimi sasa ndio kiongozi nawafundishaga makomando na Tanzania nzima tuna makomando watatu. Umeelewa sijui hapo? Mmoja ni Clema. Eh? Mimi nakwambia wewe unanichukulia mimi poa, mimi sichukui mshahara. Mimi naenda benki najichukulia hela. Mimi na hela chafu. Nitakununulia Rolls wewe kama ni Diamond. Unanichukulia poa. Mimi nina hela kiasi kwamba mimi ni Ndio.
Yaani hebu kwanza, wewe umesema mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Kwa ninapokuona hivi, yaani hata yaani kwanza hata ulivyo hauna yaani hauna
Kwanza nina six pack. Unazichukuliaje?
Six pack.
Kifua kimekatika. Eh? Na kamsuri. Wewe usinichukulie poa.
Uwe una six pack, sio una nini, una hela, uwe unamiliki madola yote duniani. Mimi nina mume wangu mwanajeshi.
Sikiliza,
Ninampenda mwanajeshi wangu tena sana tu.
Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Katika hii dunia kitu ambacho kinapendwa ni hela peke yake. Sasa mimi hela ndo mimi. Dada, usinichukulie poa wewe. Mimi nina hela. Mimi nina hela chafu. Kwa mfano hapa nikipiga simu hii moja. Bwana nani? Nataka hela hapa nini? Inaenda benki cha cha, hela hizi hapa. Mimi nina hela chafu, usinichukulie poa. Achana mume wako mwanajeshi. Utakuta kama mume wako ni kama mwanajeshi afu mimi sasa ndo niko juu yako. Wewe unanichukuliaje?
Wewe si mwanajeshi.
Mimi ni mwanajeshi.
Haya. Kutana na mwanajeshi mwenzio.
Eh?
Kutana na mwanajeshi mwenzio.
Blaza, shikamoo mara nani? Blaza, ha? Huyu mke wako nilikuwa namshauri. Huyu mke wako unajua anakubana mapenzi ya dhati. Blaza nani? Huyu anasema nataka kwenda Mwanza. Sasa mimi ni conductor naitwa Joshua Jacob. Joshua Jacob naitwa nani huyu nani? Yangu. Leo hii mimi sasa nilikuwa namuelekeza kwamba kuna mabasi ambayo inabidi apande, ndio nilikuwa nataka nimkatie tiketi.
Wadogo.
Nasajili line za Halotel na Tigo na kurusha vifurushi. Mitandao yote na mla.
Wewe ndio bingwa kutongoza hapa duniani.
Mimi sitongozi, mimi sijawahi kutongoza.
Sasa sikia. Twende ukatongoze kambini. Sawa?
Wapi?
Kuna watu wako single kule kambini.
Dada, muelekeze mimi sitongoze. Wapi kambini tena? Tunaje kambini?
Twende kambini ukatongoze.
Kwenye kambi.